Je, unafahamu kwamba UTI isipotibiwa haraka inaweza kusababisha kifo? Na katika kipindi cha leo tunakwenda kuongelea dalili za UTI. Unapo dalili hizi, hakikisha unatumia dawa haraka ili uweze kuepukana na tatizo kubwa la UTI. Dalili ya kwanza ni maumivu au hisia ya kuchomwa wakati wa kukojoa. Hii ni ishara ya wazi ya maambukizi kwenye njia ya mkojo ambayo mara nyingi husababishwa na bakteria. Ikiwa unahisi maumivu kama haya wakati wa kukojoa, usipuuze, hakikisha unatafuta kupima na kufahamu je una UTI au la. Dalili namba 2 ni ile hamu ya kukojoa mara kwa mara. Hata kama mkojo ukiwa ni mdogo, lakini unakuwa unaenda uani mara kwa mara, na hii husababisha kuwa unakuwa unahisi zile kuwashwa kwenye kitia kibofu. Kwa hiyo ule miwasho inasababisha mtu kuhisi kukojoa mara kwa mara. Na ukiwa unajisikia hali hii, hakikisha unakwenda kupima UTI na kuanza kutumia dawa haraka iwezekanavyo. Dalili namba 2 ni mkojo wenye harufu isiyokuwa ya kawaida au inakuwa na rangi isiyokuwa ya kawaida, inakuwa kama rangi ya kahawia, nyekundu au inakuwa na rangi ya mawingu mawingu. Unapo dalili hii, hakikisha unapima UTI, kwani hii yote ni dalili ya UTI, na ukipata na UTI hakikisha unaanza kutumia dawa mapema. Dalili namba 4 ni maumivu ya tumbo kwa chini. Yaani unakuwa unasikia maumivu yanakuwa ya tumbo yanauma kwa chini, na hiyo ni dalili ya UTI. Hakikisha unapoona kuwa maumivu ya tumbo yanakuwa yanauma mara kwa mara, mara kwa mara eneo hili, hakikisha unapima na kuanza kutumia dawa ya UTI. Dalili namba 5 ni homa na uchovu. Dalili ya mwisho ni ile homa, baridi na uchovu wa ghafla. Hii hutokea pale maambukizi yanapoenea zaidi kwenye figo au sehemu nyingine ya mwili. Mgonjwa atajihisi anakuwa na homa, anakuwa na mchoko, baridi za mara kwa mara. Unapo dalili hizi, hakikisha unapima UTI na unaanza kutumia dawa haraka. Na hizo ni dalili 5 za UTI. Kumbuka, ukiwa unapata dalili hizi ni muhimu kutafuta ushauri wa daktari na haraka. Pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizi hapo. Hakikisha unatupigia simu, tuna dawa ya kutibu UTI kwa hakika kabisa. Ndani ya wiki 3 inakuwa UTI imekwisha, hata ikiwa ni UTI sugu. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu hii, hakikisha unagusa maneno yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu. Hakikisha unagusa moja ya video hizi ili kujifunza zaidi. Asante na karibu tena.